Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidani Jeremiah. Lengo ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za michezo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe leo tarehe 27 mwezi wa 10 2025 akiwa jijini Dar es Salaam ametoa ufafanuzi kuhusu kocha mkuu wa klabu ya Yanga akiwemo na kocha msaidizi namba 1 na namba 2, na hii ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa KMC Complex tarehe 28 mwezi wa 10 2025. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Wa kesho. Lakini la kwanza la msingi kabisa ni kuhusu technical bench yetu. Najua tukimaliza huu mkutano hapa kutakuwa na maswali mengi yanaendelea huko. Tumeshaona Yanga imemtambulisha kocha mkuu, tumeona Yanga imemtambulisha kocha msaidizi, tumemuona leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari kocha Patrick Mabedi. Technical staff ya Young Africans iko vipi? Nichukue nafasi hii kuwapa taarifa ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Kocha mkuu wa klabu yetu Young Africans ni Pedro Gonçalves kama ambavyo tumemtambulisha, na kocha msaidizi namba 1 ni Filipe Pedro ambaye tayari tumemtambulisha, na kocha Patrick Mabedi sasa hivi atakuwa second assistant au msaidizi namba 2. Maana yake lineup ya Young Africans kwenye technical bench yake itakuwa na Pedro Gonçalves kama kocha mkuu, Felipe Pedro atakuwa msaidizi, alafu Patrick Mabedi atakuwa kocha msaidizi namba 2. Maboresho mengine kama yatafanyika tutarudi kuwajuza kuhusu technical bench hiyo. Vipi mwalimu Pedro Gonçalves atakuwa kwenye benchi la ufundi siku ya kesho? Huenda likawa swali la pili ambalo watu wangetamani kujua. Uongozi wa klabu ya Young Africans unafahamu kwamba kuna taratibu na kanuni zake ili mwalimu aweze kuketi kwenye benchi la ufundi, na tunafanya jitihada zote kadri iwezekanavyo tuweze kuzimaliza kwa wakati na head coach Pedro Gonçalves awepo kwenye benchi la ufundi siku ya kesho. Ziko taratibu na kanuni kama nilivyoeleza ambazo ni lazima tuzishughulikie, lakini ukiangalia kocha Pedro ameingia nchini, ilikuwa ni weekend na siku ya kazi ni leo Jumatatu na mchezo ni kesho Jumanne. Kwa taratibu za kuzishughulikia kama mambo ya vibali na taratibu nyingine, tuna hii siku ya leo tu. Ndio maana nikasema tutafanya jitihada zote kadri iwezekanavyo aweze kuwa sehemu ya benchi la ufundi kama ambavyo kanuni za bodi ya ligi zinavyoelekeza. Jambo la tatu, mashabiki wetu, taarifa ya huu mchezo mlikuwa nayo tarehe 29, lakini kwa sababu mbalimbali mchezo huu umekuwa siku ya tarehe 28 kwa maana ya kesho. Hivyo hatuna tena muda wa kusubiri. Tuna siku moja tu ya leo kuelekea kesho ambako kuna mchezo wenyewe. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu hatukuwa na matokeo mazuri. Tuliangusha alama 2 ugenini dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo mahala pekee pa kurudi na confidence ya timu ikakaa vizuri kwenye ligi ni siku ya kesho tukiwa uwanja wa nyumbani wa KMC tuweze kupata matokeo mazuri. Kila mmoja ameona impact ya mchezaji wa 12 kwenye mchezo wetu wa mwisho wa Champions League tuliocheza dhidi ya Silver Strike. Hivyo tunaamini kwa siku ya kesho numbers kubwa itakayokuja kwenye uwanja wa KMC itakuwa na msaada kwetu kuweza kuwapa confidence wachezaji, kuwapa morali tuweze kurudi pia kwenye winning way kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa hayo machache nikasema niwape taarifa, ni muhimu.